Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kwenye maonesho ya Sabasaba ambayo yanaendelea kufanyika hapa jijini Dar es Salaam kwenye viwanja vya maonesho ya shughuli hizo ama sherehe hizo Sabasaba, kuna mabanda ambayo yanafahamika kama Meet Your Star, mabanda ambayo ni ya wasanii mbalimbali wa kwenye muziki wa Bongo Flava na hata kwenye filamu. Na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakivutia toka kuanzishwa kwa kuwekwa mabanda haya wasanii ni uwepo wa wasanii wenyewe ambao wamekuwa wakiuza bidhaa zao. Sasa Waziri Ummy Mwalimu alipata nafasi ya kutembelea mabanda hayo na kuangalia vile ambavyo shughuli za wasanii pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakienda kwa ajili ya maonesho sehemu hizo. Sasa nyomi lilikuwa ni kubwa na wasanii na wenyewe walipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki zao, lakini pia kutokea mbele pale kwenye jukwaa kwa ajili ya mashabiki zao waweze kuwaona vizuri. Hebu tazama namna ambavyo ilivyokuwa baada ya Waziri Ummy kuweza kufika kwenye mabanda hayo ya wasanii pamoja na uwepo wa wasanii wenyewe na umati wa watu ambao uliopo kwenye mabanda hayo huko kwenye maonesho ya Sabasaba.
Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, serikali ya Tanzania sasa hivi tunawajibika chini ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba Watanzania wanachanja ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa Uviko 19.
The WHO, the government of Tanzania is hard to make sure that a lot of people are reached to get vaccinated.
Kwa hiyo kazi ya Wizara ya Afya ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, lakini pia tunawalinda na kuwakinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza.
And the Ministry of Health is supposed to be making sure that a lot of Tanzanians get the opportunity to vaccinate so that they can be protected against COVID-19.
Kwa hiyo kama wizara tunatumia njia na mbinu mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha Watanzania kuchanja.
So there are different modalities that are used by the Ministry of Health in trying to radio announcements, television, broadcasting, posters.
Kwa hiyo tunatumia matangazo ya redio, tunatumia matangazo ya TV, tunatumia maposters. Lakini Zamaradi alinifuata na wazo lake. Akaniambia, "Waziri, mimi katika maonyesho ya Sabasaba nina kitu ninaandaa kinaitwa Meet Your Star, na huwa na kusanya wasanii wa fani mbalimbali," na akanishawishi, akanionyesha watu ambao wanawafuata hao wasanii.
So Zamaradi is the one that approached the for this vaccination course. Is one of the targets stars that are around.
Yeye mwenyewe ana watu milioni 6 followers, akanambia Shilole, akanambia kuna Gea Habibu, kuna watu wengi.
Zamaradi.
Kwa nikaona ni wazo zuri na tunafurahi kwamba na limelipa, wazo la Zamaradi limelipa, kwa sababu katika banda hili tu katika siku hizi 6 wamechanja watu 2000.
Her name is Zamaradi. Zamaradi.
Kwa hiyo bahati nzuri Sabasaba hii pia tumepata ugeni kutoka mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia masuala ya chanjo, anaitwa Bwana Teddy Chaiban.
We appreciate
Tumekuwa naye siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tulikuwa na vikao, amekutana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekutana naye Wizara ya Afya.
He's been with us past 4 days. Vice President, Minister of Health, members, we went to Dodoma.
Jana tulikuwa Dodoma, tumekutana naye Waziri wa Fedha, Waziri wa TAMISEMI.
We were able to meet the finance minister.
Kwa hiyo na leo tumekuja kumuonyesha kwamba Tanzania bado tuko committed kuhakikisha tunafikia lengo la dunia la kuhakikisha angalau 70% ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 wanachanja.
Tanzanians are committed to ensure that we are able to vaccinate around 70% of Tanzanians who are eligible, who are 18 and above years old.
Kwa hiyo tutatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya ushawishi, na tunakushukuru sana Teddy kwa maoni, kwa ushauri, lakini pia kwa kutambua kwamba kweli Tanzania tumedhamiria kutoiangusha jumuiya ya kimataifa.
So we are using different modalities and different approaches. Thank you so much for your support, for understanding that Tanzania are working hard to make sure that we do not
Sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutatimiza wajibu wetu.
the World Health Organization in the promises that they will do what they will do everything to make sure that the
Na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kusema chanjo dhidi ya Uviko 19 ni salama, haina madhara.
So he's urging the Tanzanians to make sure that they come and get vaccinated, and he's assuring them that the vaccine is safe.
Na ili tuweze kupata kinga dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 inabidi tuchanje. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, kama una umri wa zaidi ya miaka 60 unapaswa kuchanja, usijiulize mara mbili.
So he's urging those special group of 60 years and above to come and make sure they get vaccinated.
Kama una magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu,
So for the DM, diabetic patients, hypertensive, all chronic illnesses, they're supposed to come and get vaccinated.
kisukari, unatakiwa uchanje. Lakini pia tunahimiza vijana na wasichana kuchanja ili tuweze kupata kinga ya jamii.
Also urging a lot of youth, females and girls, to make sure that they come and get vaccinated so that they can get immunity.
Kwa hiyo nimpongeze sana Zamaradi Mketema kwa wazo lake zuri, na tumefurahi kuona kwamba umeweka wasanii mbalimbali hapa Sabasaba na tunakushukuru, lakini pia tutawaunga mkono wasanii na watu wengine ambao wako tayari kuhamasisha na kuelimisha kuhusu chanjo dhidi ya Uviko 19.
We appreciate your presence and we appreciate Zamaradi's support in making sure that a lot of stars are going to support vaccination process that's going on.
Tuna kauli mbiu yetu kwamba hakuna, yani you are not safe until all of us are safe, kwamba kama wewe sio yani kama wengine sio salama, wewe sio salama.
So this is a slogan. Vaccinated.
Na sisi tumechanja, ndio maana hatuvai barakoa.
Everyone is not safe until you're not safe.
Kwa hiyo tunataka tuchanje ili pia tuachane na matumizi ya barakoa.
So we are all vaccinated. That's why wearing because
Hongera sana kwa wazo zuri, wazo linalolipa na tutaendelea kushirikiana. Nimshukuru sana UNICEF, WHO, TEDI, lakini timu yangu kutoka Wizara ya Afya, Dr. Beatrice mkurugenzi wa huduma za kinga, Dr. Ama mkurugenzi wa elimu ya afya kwa umma, na ni timu ya wanawake. You know, I've got very powerful women, eh? Dr. Catherine Joachim. Kwa hiyo nina madaktari wanawake, lakini na Tinuga mratibu wa huduma za chanjo kwa kuandaa hili. Kwa hiyo kazi nzuri za Maradi kwa kweli, so proud of you, na tunafanya vizuri.